Unachukua kinyesi cha kuku, kinyesi cha kuku kabisa, kuku wa kienyeji. Mimi naitwa Ruzubha, Ruzubha the Great. Leo nataka nizungumze na watu ambaye cha pombe, yaani kuna watu pombe sana yaani hata ana hela kila siku analewa, akienda wengine wazee wa kuchanganya Kilimanjaro, Serengeti, yaani zote anachanganya, zimebaki nusu nusu, anapiga ili tu alewe. Sasa nikuonyeshe dawa ya wewe ambaye una mke au una mume mlevi au una mtoto mlevi, unataka aache kulewa. Jamani, si nitapata sawabu? Au unaona utaniforo hapo? Kwa mfano mimi madawa yangu ni mazito ya ndagu, ya kutajirisha watu, ya kuinua watu. Hivyo tu, ili niupokee huo mkoba, niliambiwa sharti usilewe, usivute hata sigara. Mimi sijawahi kulewa, sijawahi kuvuta sigara na sitakunywa maisha yangu. Nikinywa uganga wangu umeisha. Sasa kuna wengine wanalewa mpaka kero jamani, kero sana, levi sana, hana akili sana, pumbavu sana, anajikojolea sana, yaani kama mtu kama anafaa kutwangwa makofi. Sasa nikuonyeshe dawa tu rahisi jamani. Nilikufundisha kuhusu kutumia kinyesi cha kuku kwa ajili ya kumfanya mtu asikojoe. Kama hujaona, angalia kwenye profaili yangu utaona. Sasa leo nakuonyesha dawa nyingine hii. Najua waganga mtaitumia kimya kimya, hakuna shida yoyote. Sisi ndio rahisi, alafu mchawi sana. Kama mtu anabisha, tunajaribu tu, tunaomba mechi. Sasa jamani, unachukua kinyesi cha kuku, kinyesi cha kuku kabisa, kuku wa kienyeji, sio hawa kuku wenu wa madawa, kuku wa kienyeji. Ukishachukua kile kinyesi cha kuku, kianike bila kujua huyo mhusika, huyo anayekukera analewa sana, yeye asijue. Sasa ukishakianika kisage. Ukisha kisaga, ndugu yangu, kinakuwa kina harufu yoyote, kinakuwa ni kama nafaka tu iliyokuwa ya imeloa kisha imekauka. Alafu huyo mlevi sana, huyo mnywaji sana, nenda kamtilie kwenye pombe. Sasa utatumia akili gani? Mungu alikupa za nini akili? Wewe utamtiliaje? Kwani wewe huna akili? Tumia akili. Kamnunulie mataputapu yake, kamnunulie hizo bia zake, kamnunulie, mletee anywe, au nenda naye kwenye baa mnunulie. Kaa pale wewe unaagiza kamshikaki, akishakunywa mbili tatu lazima ataenda kukojoa. Mwekee kwenye glasi, ataikuta aipige. Akishakunywa atakaa, baada ya muda ataanza kusikia kichefuchefu, ataenda kutapika kidogo. Basi itakuwa kila kikiona kilabu cha pombe, akisikia harufu ya pombe yoyote, kichefuchefu kinakuja. Mwisho wa siku atakuwa kikiona kilabu, yeye kule anakwambia, "Hii huko tusipite, tupite huku mzee." Tayari huyo ameshakuwa mwanadini. Ruzubha the Great, mtu mwenye dawa sana. Jamani, niko Chanika Zingiziwa shule ya sekondari. Njooni mnione niwasaidie masuala ya ndagu, mafanikio na nini na kadhalika. Hata kunywa pombe tena.